Leo ni siku tunapenda tujue kuhusu Tumaini Choir. Nataka watu waweze kuelewa vizuri kuhusu Tumaini Choir, na watu wameuliza sana, ndo mtu wa kwanza mimi kuposti nani picha yake na kuambia watu waulize maswali na kuona maswali yamekuwa mengi sana kwa Chris Rohosafi. So ndugu Chris Rohosafi, wewe kama kiongozi unajipangaje kwa kuendeleza hii Tumaini Choir huko, I mean, Tumaini Choir kwa huko mbeleni, na unaiona wapi hii Tumaini Choir miaka 5 inayokuja hapo mbele?
Asante sana. Kwanza kabisa niseme Tumaini Choir haijawahi kuwa na mabadiliko makubwa sana, kwa sababu ni kwaya ambayo nimeanza kuiongoza wakiwa ni watoto.
Ndio.
Kuna waimbaji ambao pale nilianza kuwaongoza wakiwa bado wanasoma primary school, darasa la pili, darasa la tatu, lakini kwa mfano kama Mlonge, wale ambao wanamfahamu Mlonge, Mlonge nilianza kumuongoza akiwa na miaka kama 6 hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walibaki pale pale na kulikuja wakubwa zaidi yao, lakini wote waliweza kuchangamana na watoto, na maendeleo ya Tumaini Choir na yaona ni makubwa sana. Na kusema kuendelea na Tumaini Choir, bado kuna kazi nyingi ambazo tunategemea kuzifanya.
Ndio.
Mwezi wa 12 kuna concert wanaiandaa wale ambao wako Afrika na ambao wako huko ambao wanaweza kukutaniwa Afrika mwezi wa 12 kuna concert wanaiandaa kule.
Afrika. Itabidi twende Afrika tuje tuchukue hiyo information. Anyway, tutaenda kuongea swala mwisho mwishoni, utakwenda kuongelea zaidi ili watu waweze. Ndugu Chris Rohosafi, tumeona wimbo kama mimi nimeona kama ndio wimbo wa mwisho kwenye albamu. Je, bado ndo kuna mwingine unakuja au kuna nyingine zinakuja, aidha ndo wa mwisho kwenye albamu ya pili?
Ule ndio wimbo kabisa ambao umefunga breki kwenye albamu ya pili.
Ndio. Wow. Hongera sana kwa albamu ya pili, tumeona mabadiliko mengi sana. Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Au nitaanza kukuuliza maswali ambayo ya watu ambao waliwahi kuuliza. Before ya siyasoma comment ya watu, nataka niulize maybe nataka nisome kitu kimoja ambacho uliwahi kuposti na ifikiri kile kitu binafsi. Nataka uweze kutuambia. Siku ilikuwa sitaweza kujua ni siku gani, lakini nafikiri ni long time ago. Ulipost, nafikiri kuna mtu mwingine amepost, wewe ukaipost. Inasema hivi: yaani Wabondo hawanaga umoja. Mmoja ameanza katika sorry, naanza tena mwanzo. Amesema hivi, yaani Wabondo hawanaga umoja. Mmoja ameanza kitu chake, yaani mpaka wote wakifanye, na hata kama hawana kipaji nacho, kama mmoja asingekuwa mwimbaji tu, kabila nzima limekuwa la wasanii, mpaka tunaharibu hata vipaji vya watu. Yaani kukopi na kupesti kumekuwa kwingi mpaka hata kupatanisha utoto mapema. So nafikiri unakumbuka hii posti ambayo umewahi kupost. Nataka utuambie ulimaanisha nini kuiposti na ulitaka kuambia watu ambao waambie sasa kupitia Tanganyika TV.
Okay, asante sana, ni swali nzuri, na niseme kwamba posti yenyewe iko wazi kabisa, ambayo haihitaji hata maelezo kwa mtu ambaye anauelewa. Unaona? Posti kwa kweli, jamii ya Wabembe ndo pale wamesema Wabondo.
Ndio. Ndio.
Sote ni Wabembe, na jamii yetu ya Wabembe mara nyingi hatunaga umoja wa support, yani umoja wa kukubali kitu ambacho mtu mwingine amekifanya kama mafanikio.
Ndio.
Hiyo ni kawaida yetu sisi Wabembe, na mara nyingi sisi Wabembe tunakuwa na ile hali ya kufanya kukopi, fulani amefanya hivi na lazima na mimi nitakuwa kama yeye, au fulani asiendelee kuwa hivi, lazima nimuelimine. Hiyo ni hali ya sisi Wabembe,
Ndio.
na
So,
ndio maana pale chini kuna msemo ambao umesema imefikia wengi wamekuwa waimbaji ambao ukiangalia hata nyimbo zao
Ndio.
Ndio.
Ukiangalia hata uimbaji wao haufanani kabisa na wao kwa waimbaji, ila kuna vipaji ambavyo wao wanavyo vimefichika kwa sababu ya kutokujua vipaji vyao ni nini, na kwa sababu ya kutamani kufanya kitu ambacho mtu mwingine amekifanya, inawapelekea na wao wataki wafanye vile, na mwisho wa siku hawaendelei, wanaishia kupotea.
Mm. Mm. Ndio. Okay. Asante sana kwa jibu. Niseme kwanza kwa wote ambao mnatufuatilizia leo, hatupendi kuchukua muda, japokuwa kipindi ni kizuri kwa sababu kuna yale ambayo tunataka tujue kupitia ndugu Chris Rohosafi, lakini tunasema hapa ni kwetu, hapa ni kwake pia, bado tutaendelea kumuita kwa sababu Chris Rohosafi naye ni mtumishi wa Mungu, anafanya kazi ya kuhubiri. Tunaweza tukamuita hapa tukaongea naye kuhusu kazi ambayo anaifanya na kuhusu uimbaji wake, lakini leo tunataka tuongee kuhusu nani, Tumaini Choir. So kuna siku uliposti wimbo kwenye YouTube, kwenye Facebook yako, kuna mtu mimi namfahamu kwa sababu sikuwahi kukamata nani, kwa sababu mimi ni mtu mwenye naweza nikasoma kitu hata miaka miwili itapita nikabaki nakikumbuka. Japokuwa shuleni sikukuwa na akili sana. Kuna mtu anaitwa kama Lampard, namfahamu kijana huyo, alicomment kwenye Facebook yako akasema hivi, albamu hii ya pili kuna ile niliwahi kuongelea kuhusu kupitia Masifa Entertainment kuhusu unaonaje albamu ya ile ya kwanza na ya pili. Akasema albamu hii ya pili na ya kwanza, hii ya pili sio kitu, kwa sababu hii ya pili kazi yake tu wanakaa utajataja majina ya watu. Mimi nimekachukua hiyo nikasema siku moja nije nikuulize, je, na tumeona kweli kuna majina mengi yametajwa kule, lakini sio mengi, ni majina ya watu inajirudiarudia, Sani ya Fechi, Chris Rohosafi, sijui mama kama Godelive. So ni kweli kwenye albamu